Ehe, niambie. Ko ghafla binivu aka convoy ikashambuliwa, ukarushwa nje. Umerushwa nje, ukagundua kwamba tayari mmeshaanza kushambuliwa mkiwa mko wapi?
Yeah. Tumeshakuwa
Kuwait.
Kuwait huko.
Hiyo ilikuwa ni Kuwait.
Kuwait huko ni yeah.
Ehe, kilichofuata hapo?
Na sasa ile pale ilikuwa kidogo ni challenging, kwa hiyo they were like kwa hiyo wewe unakuwa kama commando yani.
Yeah.
Unaangalia lazima uweze kujua kikosi chao kiko vipi na nini na nini. Kwa hiyo bahati nzuri hata kama ukiwa mechanics kwenye jeshi, jeshi zina kazi nyingi.
Baada ya shambulio.
Kwa hiyo sisi especially tukazoea.
I know that, I know that. Najua.
Kwa hata sisi kama mechanics tuliweza kufanya nini? Tuliweza kujidefend sisi wenyewe.
Nilikuwa na bunduki na kila kitu.
Kila kitu tuliweza kujidefend, tukaweka ulinzi wetu na nini. Gari lile ambalo lilikuwa limeharibika lile pale, huwa mara nyingi tulikuwa hatuna gari la recovery. Huwa mara nyingi jeshini tukishaona kama gari limeshaharibika vile you cannot recover it, huwa tunapeana sisi huduma ya kwanza kwanza ndani.
Ehe, mkishamaliza hilo gari mnalifanyaje?
Kwa hiyo tulitoka kwenye ile sehemu ya nini, tukalichoma moto.
Wasikia hiyo? Gari likibakia nitabakia na information.
Lazima lichome gari moto kwa sababu huwezi ukaliacha pale, itabaki na information na vitu vingine kama hivyo. Lakini tulipelekwa specifically kule na tukafanya huko nini?
Ngoja sasa, bado unaruka sana.
Yeah.
Calm down ndugu yangu, twende taratibu bana.
Yeah.
Twende taratibu. Tayari mmeshashambuliwa. Na mshagundua mmeshambuliwa. Au vijana walianza kupiga risasi au ilikuwa tu ni shambulio la bomu tu la kutega, and then baada hapo
Lilikuwa shambulio la bomu la kutega na risasi zilionekana zinapigwa kutoka upande wetu.
kutoka Kwa hiyo ikawaje na mka mnajibu?
Lazima ujibu. Wanakuambia every, yani ukireact una suppress wale nini, mtu amekupiga kofi hivi, utamfanya nini? Utabaki hivi.
Unamshindilia?
Lakini watu walikuja zamani, mambo ya Yesu, eti geuza lingine, hapana.
Mambo ya Yesu hiyo, ukipigwa kofi la huku unarudishiwa la huku.
Ukipiga hivi, kwa hiyo ukishajua kwanza kikubwa, ukishaona kuna jambo limetokea, ile tunaiita indirect.
Eti hapana.
Hatujui imetokea wapi. Lakini direct tunaona bomu linakuja hivi. Au kwa mfano bomu mara nyingi hatuwezi tukajua inatokea sehemu gani.
Yeah. Yeah.
Ukasikia zuu, ukisikia tu mlio.
Yeah. Unajua
Incoming. Unasikia lazima ushauti, unalala chini, kwa hiyo hujui linapiga wapi.
itapiga wapi?
Lakini umesikia ta, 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 zimetokea upande huu. Sisi tuna flank upande mwingine. Tunalinda ile sehemu, ndio tunawarudishia mashambulizi vibaya mno. Na tunapiga pale, tunakuwa tuna 50, tunakuwa tuna 50 cal, 50 caliber.
Marekani hiyo.
Ile ikipigwa hivi ni kusuppress yani. Sisi huku wengine wote wanajipanga. Kuna mtu anakaa kabisa na mashine gani kubwa ile. Inapiga
Sambaza kichaka chote.
kichaka chote yani. Risasi yake ni milimita 50.
Kudadadeki.
Ndio maana inaitwa 50 cal.
Kuna sehemu niliona hapo uliumia, ni mguu ni nini?
Mguu yani unavyoona hata anapotembea yani. Wewe au ulijua kabisa anapotembea nini yani.
Ulivyotembea hivi.
Ukajua mshikaji imekuwaje.
Nikaa huyu kuna sehemu akisha.
Unapenda kunichunguza vipi mwanangu? Yaani kwa hiyo nimetembea, kwa hiyo mimi mambo gani?
Okay.
Hivi kwa hiyo mimi nimetembea, wewe ukaona niangalia kwa nyuma au sio? Unataka nini yani?
Mguu ulikuwaje?
Ngoja tuongee.
Shida. Niambie mguu ilikuwa ni nini mwanangu David?
Sasa nani nimekwambia mguu mimi na matatizo?
David niambie.
Mimi zaidi ya kuzaliwa na matege.
Naona muda naona unatembea kidogo, ukitembea ni kama unasunta. Yaani mguu kama vile mmoja umekuwa mfupi. Shida ilikuwa ni nini?
Kwa hiyo shida ya mguu bwana ni kitu kidogo ambacho huwa sipendi kukizungumzia sana, lakini pia ambacho huwa kinanijia sana.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia kuna sehemu nilifanyiwa kidogo recovery, umeona hii sehemu ambayo risasi iliingia hapa.
Hapa. Hapa. Bana.
Ikatokezea huku.
Ikatokezea hapa.
Yeah, lakini kwa sababu ya madaktari ilivyokuwa,
Madaktari wa Ulaya, Marekani, mabingwa.
yeah, kuna sehemu nyingine hiyo kwenye mgongo pia.
Ulipigwa risasi ya mgongo.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni wapi?
Ni sehemu moja ilikuwa the same, it was the same, yeah, no, that was another field.
Kuwait hiyo.
Like, tulikuwa tumeenda sehemu nyingine. Yeah, nilikuwa niko Afghanistan.
Afrika sana nataka kumtoa roho Mtanzania mwenzetu, nakwambia hizi kazi ni ngumu kaka.
Yeah, lakini mtu ukianza kuangalia unaweza ukajua ni vitu kama nini, lakini that was attack ambayo mimi mwenyewe hata sikuja kutegemea na nini.
Yeah.
Na kumbuka pia nilimpoteza rafiki yangu, na video nyingi nitakutumia utaziona. Huwa tunavaga body cam na sisi tulikuwa tuna defend mbele, Kipindi ambacho sasa sijabadilika kwa sababu sijawa kwenye, kwa sababu nilikuja kuwa military police.
Yeah.
Nilikuwa military police kabla ya kuwa mechanic. Kwa hiyo military police ni kama infantry, lakini tunaenda mbele, tunakuwa tunalinda security kwenye that place.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Ukapigwa risasi ya mguu na mgongo.
Ili happened on the same spot.
Oh.
Like same time, the way unapo jump unaenda kumsaidia mwenzako kwenda kumfunga, amepigwa mguu kabisa, imepita kwenye mfupa, lakini mimi namshukuru Mungu haikupita kwenye mfupa, imepita kwenye muscles ambayo is more worse compared na mfupa, kwa sababu imedistract nerves zingine.
Eh. Yeah, haikugusa mfupa.
Mimi sehemu kama hii unaweza ukanigusa hapa, sina hisia yoyote, sisikii yoyote.
Au sikii.
Yeah, lakini yeah.
Ah! Bwana, unaona kazi ya jeshi, alafu jeshi la Marekani, na jeshi la Marekani lina operation nyingi.
Kwa hiyo mtu
Watu wanaenda kila kona duniani na nini.
yeah, lakini na operation nyingine ambayo sikuitaja ni operation ambayo nilikuja Sudan. Tulifanya that Sudan, Burkina Faso, kipindi ambacho mwaka juzi walivyokuwa wameleta ile mambo ya
Hebu nitajie nchi ambazo umefanya ambao ushaenda.
nchi za Afrika au nchi zipi?
Nitajie nchi 9 ambazo umeshawahi kwenda na jeshi la Marekani kwa ajili ya operation mbalimbali. Sasa hivi umekuwa retire. Hii ndio retire. Kwa nini umekuwa retire na wakati naona umri bado?
Unaweza usio na umri bado, lakini pia majeraha, vitu vingine unashindwa kuendelea na ile service, lakini ndo maana bado niko jeshini, lakini niko upande wa reserve.
Majeraha. Yeah.
Kwa hiyo nipo natoa ushauri,
Ah, ndugu yangu sio mchezo.
nipo natoa ushauri, lakini pia nipo na kuna jamaa amenipigia simu hapa, nitakupigia.
Ah, bwana tuko kwenye interview.
Tuko kwenye interview, tuko kwenye interview, tuko kwenye interview,
Ni nani huyo?
tuko kwenye interview Shabiri.
Haina noma, basi utanicheki.
Haya haya, sema Silent Ocean.
Ni gani wale macho? Ehe.
Sasa
Ushaenda Sudani, ushaenda Burkina Faso, umeshaenda Iraki, umeshaenda Kuwait.
Kuwait,
Ehe, ni sehemu nyingine. Poland.
nimeenda Poland, nimeenda Italy, Kosovo.
Italy, Kosovo.
Unapajua Kosovo? Unapajua Kosovo?
Kinawaka, kinawaka huko.
Sehemu nyingine inaitwa Belgium.
Ya Belgium, Ubelgiji.
Belgium kule Ubelgiji kule tulienda kwa mara nyingi ni Port of Belgium. Kwa hiyo tukichukua vifaa vyetu vya jeshi tumesafirisha, tuko tunaenda Poland, tunavitolea kule kwa sababu ni port.
Okay. Yeah. Poti, okay.
Tunaitoa tunavipeleka kule.
Sehemu nyingine?
Korea.
Ah, Korea, umeniambia Korea, North Korea, so South Korea. South Korea ni kwa nanili, kwa Kimu, amtoboi kule Marekani amruhusi kuweka pua.
North Korea. Kim Jong Kim, Kim kule haturuhusiwi.
Amruhusi kuweka pua.
Lakini Korea hamna sehemu ambayo nimekula bata zaidi kama Korea.
North lakini.
Korea ni bata sana.
Ah, wana enjoy.
Tuna enjoy maisha kule tumeenda, nimeenjoy maisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Nchi nyingine? Israeli ulipita.
tumeshaitaja Israeli sikupita there, like sikulala kwa sababu sehemu unapoambiwa unaporigadi umekaa na ukapeleka pale sehemu ni sehemu umelala.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama umepita kwenye hii state hapa Marekani, no, we were like tulikuwa tunafanya fouling.
Mliconnect.
Kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunavifanya na nini na nini, lakini we spend there almost like less than 24 hours.
Ah, okay, nimeshakuelewa vizuri.
Kwa hiyo siwezi kusema kama nilikaa pale, lakini niligusa ile land pale.
Ah, bana sio mchezo.
Na sehemu nyingine nimeenda ni Egypt.
Egypt.
Egypt tunaenda kwenye mafunzo ya kijeshi na wenyewe.
Ah, bana umeona hiyo? Hiyo ni nchi ambazo
Alafu sehemu ya mwisho ambayo nimeenda, tumeenda kabisa niko ndani ya bara la Marekani, sehemu moja inaitwa Alaska. Huko ni barafu tu. Ukiona kipindi cha baridi, kwa sababu saa hizi unakumbuka kuna sehemu moja ya California imetengenezwa, ukifika pale ile sehemu unaweza kusema ni Afghanistan.
barafu tupu. Ah.
Kila kitu, ramani nzima Marekani imetumia ujenzi mkubwa sana kutengeneza. Ni sehemu kubwa, ni jangwa. Kwa hiyo Afghanistan si jangwa, Iran si jangwa, huko kwa nini? Wametengeneza hiyo simulation ya pale pale.
Kwa ukienda pale unaenda unafeel kama uko hapo.
Inaitwa sehemu moja ni California. Hiyo inaitwa inside Mojave Desert. Inaitwa Mojave, imeandikwa Mojave, lakini inaitwa Mojave Desert. Hiyo ni desert kubwa sana ambayo inaweza ukiendelea na ile desert continuation yake inaenda sehemu moja inaitwa Area 51.
Ah, okay. Sasa nishasikia.
Umeshasikia Area 51 wanafanya researches kule na nini, watu wanasema aliens wanashuka na nini. Lakini Ni sehemu ambayo jeshi yenyewe imejitenga kuwa na mafunzo yao na intelligence yao inayojua.
Kufanya mafunzo yake.
Mimi mwenyewe hata naweza nikawa na hivi mwenyewe na cheo changu, siwezi ruhusiwa kuingia kule. Siwezi ruhusiwa kukanyaga nikaingia kule.
Ya, ni kweli kuna baadhi ya mipaka ambayo
Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe lazima niwe na clearance.
ya kufanya wewe uingie kule.
Mimi mwenyewe sina clearance ya kuingia Ikulu. Pale Ikulu pale naweza nikaingia wakuuliza wewe nani?
Kweli.
Umekula gwanda zako, tuonyeshe kitambulisho. Wanacheki pale, wewe tulia wewe.
Wewe rudi huko.
Tulia nje, ngoja kwanza tukupe pre-clearance. Wanaingia, wana type namba zao, unamfahamu? Tunamfahamu jamaa, tulimuomba kwenye appointment. Kwenye appointment ndio unaingia. Lakini kuna top security clearance na kuna wale watu, it's a different department.
Ah, okay.
Wewe utaenda DC utaenda kuona.
Yeah.
It's a different department. Ziko pale, idara tofauti.
Ah, okay. Sawa.
Ndio maana nikawa hiyo nimeingiza tu ndani kama chumvi na nini na vitu vingine kama nini, lakini turudi kwenye mada yetu.
Yeah, kama chumvi. Mada ni namna ambavyo umefanya kazi, lakini mi all in all mimi nimefurahi kuona bado uko sawa na this time around tumekutana, tumepiga story na kiuhalisia Watanzania wanakuona unakuwaga unapost vitu vyako kwenye Instagram na nini, so they
Yeah. Saizi kidogo tu mambo tu kidogo nilipunguza hivyo vitu vya kupost na vitu vingine kama hivyo kwa sababu ya kind of like a lost interest, nilipoteza interest fulani ya kuwa kwenye social media.
Yeah,
Sijui kwa sababu gani, lakini mimi mwenyewe nilisema nilikuwa nataka nifute hata account yangu.
au kupenda kuendelea kule, au watu walikuwa wanakudisappoint au comment.
Sio kudisappoint.
Unajua wabongo wanaweza kuwa wanakupigia ma comment.
Yes. Nilikuwa naona sina content nyingine ya kusema. Nilikuwa
Mimi nitakuachia mic ya 7 Media hapa, itakuwa ni content yako, utakuwa unaenda huko unahoji wanajeshi, unahoji nini kwenye treni.
naona sina content nyingine ya kusema, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nafikiria mimi kikubwa cha kufanya ni kujua historia za watu. Na mimi kitu kikubwa ni na historia yangu, kitu changu kikubwa sana na nguvu yangu ninayopigana sana. Mimi sio mwanasiasa.
Yeah, najua wewe
Na siwezi. Ningekuwa Tanzania ningeingia kwenye siasa. Mimi sikufichi.
kweli.
Kama ningekuwa Tanzania sasa hivi, sijawa DC, nisingekuwa mimi.
Eh.
Ningekuwa DC, ningepewa district commissioner sehemu fulani.
Ah, utapewa DC commissioner. DC anachaguliwa.
Nisema nazungumzia ningekuwa
DC anachaguliwa na anateuliwa na rais.
na rais.
So huwezi kusema eti nitakuwa rais, lazima awe anaona kama utamfaa.
Sasa ndio maana nasema kazi yangu nilikuwa naifanya. Uchapakazi wangu.
Ah, okay, ingeweza ungekupeleka kwenye hiyo nafasi.
Mimi nazungumzia uchapakazi wangu na reality. Mimi nasimama kwenye haki ya mtu. Umefanya makosa, umefanya makosa, lakini I'm talking about that. Siku zote fikiria positive.
Yeah.
Fikiria positive, fikiria mbele, utakuwa nani? Ndio maana Diamond amesemaje atakuja kuwa tajiri mkubwa duniani.
Yeah.
Amefikiria wapi?
Mbele.
Amefikiria mbele. Those are like ndio vitu ambavyo tunavyovitaka. Lakini watu wamekuja, oh, hawezi piga hivyo, hawezi fanya hivyo.
Wewe unaamini anaweza kuwa
Hapana. Anaweza kawa tajiri mkubwa duniani.
Diamond?
DIAMONDPLATNUMZ Simba anaweza kawa tajiri mkubwa duniani.
Haya. Mmeona waliopo Marekani wanakubali, wewe unakataa huko huko Bongo ni nani?
Lakini huwezi jua strategic zake.
Yeah. Bana hiyo vingo life.
Huwezi jua. Sasa hivyo ni kuna fire, kuna nyumba inawaka moto, kuna mgonjwa amezidiwa na nini. Kwa hiyo hiyo inaenda fire. Fire department hiyo.
Mgonjwa akizidiwa wanaleta nini na nini na nini?
Aya, mgonjwa akizidiwa Marekani, kuna kitu kinaitwa paramedic, wanakuja. Kuna watu fulani wanakuja hao wanaitwa first responders.
Paramedic kwa ajili ya huduma ya kwanza. Okay.
Inakuwa ni gari kama ya polisi lakini sio ya polisi.
Ehe, alafu
Atakuja polisi.
atakuja paramedic, afu atakuja na polisi.
Atakuja na polisi, itakuja gari ambulance.
Ehe. Itakuja na ambulance.
EMS.
Ehe, alafu
Emergency Medical Service.
ehe.
Alafu mbali na hiyo inakuja gari la fire.
Yaani kwa mgonjwa tu mmoja.
Kwa mgonjwa mmoja, piga simu 911 sasa hivi hapa.
Wanakuja wote hao.
Baba wote wanakuja, huyu polisi atachukua mashtaka yake, huyu atachukua hivi, huyu atakutibu hivi, huduma safi.
Ndio maana hutoki huko.
Lakini sio kutoka baba, ngoja nikwambie kitu, vitu vyote vinakuja, huduma hizo zote unalipia. Unachajiwa baba, ukipona unashangaa bili kwenye email hapo, kwenye mailbox, kwenye sehemu yako ya bahasha. Bili hiyo imekuja pap.
Bwana ndugu yangu tulikuhudumia hivi na hivi.
Tulikuhudumia hivi na nini, $5,000. Milioni ngapi hizo? Unaweza ukafanya hivi. Insurance yako imecover hivi. Sio kama insurance zenu, sio kama insurance ya NHIF. Zina cover kila kitu.
Yeah.
Zina insurance za bongo nzuri, zina cover, serikali inajitahidi, ina cover vitu.
Yeah.
Lakini insurance ya huku
Inakava baadhi ya vitu vingine.
mimi nimeenjoy nilivyokuwa active duty, nilikuwa silipi kitu chochote. Senti moja hata sijalipa. Lakini huku saizi nafanya kazi yangu na insurance hizo tatu Za kutibiwa tu. Lakini kienda kwenda kuchukua dawa pharmacy, nimeenda kumuona kwa daktari, nalipa kwenye mfuko, nafanya copay 10% ya ile hela ambayo unaotoa, unaotaka kutibiwa. Umefanyia operation, 10% ya ile hela lazima utoe.
Ah, okay.
Unachangia mfuko, unasema.
Unachangia. Kuna insurance hiyo hiyo unayo.
Na unakatwa kila mwezi.
Watamaliza ndugu yangu. Rudi nyumbani.
Ndio maana nakwambia maisha ya huku Marekani, unapomwona mtu anaishi Marekani hivi, anaishi hivi, au huyu jamaa bado ana pesa.
Ni madeni, madeni, madeni.
Hapana, mtu unaishi kwa budget.
Ni budget.
Mtu mwingine anasema niletea iPhone na iPhone ngapi na nini? Mimi natumia hata iPhone ndugu yangu.
Wewe unatumia nini? Wewe unatumia Google Pixel.
Natumia
Ah, okay, Motorola.
cha kufunua ya zamani. Nafunua.
Sasa wewe si mwanajeshi. Wanajeshi nyie mshazoea kungulungangala.
Au Google Pixel, yani labda ukitaka Google Pixel na nini hapa ya zamani tu.
Google Pixel si unayo na wewe unyama. Sio wanyamanisi ni mpya hii. Sio 9.
Sio 9, sio 9.
Sio no 9 mpya.
Yeah.
Ni mpya. Inauza dola 1000 huku, sio elfu ngapi? Inauza shilingi ngapi?
Lakini mtu ukiuzania uza vitu cheap huko.
Hiyo Google Pixel unauza shilingi ngapi huko?
Google Pixel hizi dola 900 kama 20 na.
900, milioni 3 hiyo. Milioni 3 kasoro kidogo. Kama milioni 2,600,000.
Lakini watu wanajua huku. Kwani lazima ninunue cash huku ndugu yangu? Nafika pale na dola 120, kila mwezi nalipia dola 10, dola 20, kila nitakachopata nampa ule mwenye simu.
Usunakopa ni madeni. Marekani ni madeni.
Nikitaka kubadilisha imekuja iPhone 16 narudisha hii simu yenu, hii si mpya, iko fresh. Nimeiharibu iko, nimeitumia simu nzima iko kwenye cover. Nimewarudishia. Tumedaiana, hamna tudaiani. Nataka ku upgrade iPhone 16. Una upgrade, unalipa dola.
Marekani. Umeona Marekani raha yao hiyo.
La.
Lakini madeni ndio yatakuua.
Madeni ndo anakuua. Yaani utaona mtu ametoka Marekani.
Ni madeni, madeni.
Madeni, madeni, yani kweli yake ya Mungu. Unamwona mtu ametoa kijali hapo nzuri hapo na nini? Sio ametoa mfukoni kama Bongo. Wewe bwana, wewe umekuja Bongo wewe. Mimi kuja kwako hivi. Na kuheshimu bwana.
Kweli.
Baba Levo, Baba Levo ana Prado. Ile Prado sio ulikopa, ile ni umetoa pesa yako mfukoni.
La, nimenunua. Ya.
Nyumba uliojenga umetoa pesa yako nini?
Mfukoni.
Umejenga wewe nyumba. Lakini huku Marekani ni dola mia dola unaponiambia hizo dola sijui 500,000 sijui na ngapi, na nyumba nataka tununue hapa kesho kama mwezi unaokuja 500,000, sio kama na nusu milioni, sio kama hizo hela mimi ninazo mfukoni, ni madeni.
Ni mikopo. Ni madeni.
Lakini unaishi maisha mazuri.
Madeni atakuua ndugu yangu.
Sio madeni, yani unajikopesha mwenyewe, unalipa, alafu ile nyumba unalipa, ile faida inaingia, unalipa mortgage.
Alafu unajilipa mwenyewe. Ya, nimekuelewa.
Ndio hiyo system ambayo Marekani watu system nzima watu wanaishi 90%.
Na inasaidia sana, lakini inasaidia kwa sababu watu wanaenjoy.
90% mtu anaishi maisha dream yake anayotaka.
Wanaenjoy, wanaenjoy kwa wanaenjoy.
Yeah, unaenda
Stress ni kwamba lazima ufanye kazi ili ulipe madeni.
huko usipofanya kazi unatoka povu. Na usipofanya kazi mafuta ya baby care yanakuua.
Yanakuhusu.
Usipofanya kazi sio kujishow off man kwenye media man.
Sasa hivi nimeona nje ya kuwa kama mwanajeshi wa wanasema jeshi la akiba, unaendesha treni.
Yeah.
Unaendesha treni. Wewe treni umejifunzia wapi?
Ni locomotive engineer, kwa hiyo naendesha treni za mizigo na picha umeona nimekuonesha, na hata last time tulivyoongea uliona nilikuwa niko kazini.
Ya,
Kwa hiyo treni huku ndio maana nakwambia Marekani kuna a lot of opportunities za kufanya.
za kufanya, yes.
Nimekuja Marekani mimi nilikuwa sijui. Mimi nimesoma udaktari nyumbani.
Ya, Tanzania.
Nimesomea udaktari Tanzania.
Ulivyokuja huku umebadilika ukawa kuja kuwa mwanajeshi, mwendesha treni.
Nimekuja huku mimi nimeanza kubadili, nimeanza kuwa kwanza, nimeanza mimi nilikuja huku Marekani. Sijui kitu chochote. Mimi nimefanya kazi kama waiter kwanza.
Ulifanya kazi kama waiter kwenye bar,
Kujua ile respect. Ba, yani sio ba, wewe umeshawaza ba yani.
hoteli.
Restaurant nzuri, umepiga suti baba.
Ya, okay.
Unaenda kumhudumia mzuri ili ujue lugha zao kwanza. Usikurupuke.
Ya, kazi ya pili?
Kazi ya pili nimeenda pale bwana, vipi unaongea na mzungu pale na nini, unajua conversation.
Ano, kazi ya pili baada ya waiter.
Kazi ya pili bwana nikaona hii imepiga miezi miwili kwa sio. Hebu ngoja kwanza nijaribu experience nyingine. Kumbe kawa waiter nimejaribu basi. Sikufanyia mambo mengine mabaya lakini. Nikaacha hiyo kazi, nikaenda kazi ya, nikasema kazi bwana niende kazi ya kiumeni. Nikaenda mechanic sasa.
Fundi gereji.
Fundi gereji Marekani.
Masiara nini?
Hiji hapa bana. Ukaanza kuwa gereji wapi sasa?
Sasa
Waiter ulikuwa jimbo gani na fundi mechanical?
waiter kipindi hicho mimi nilikuwa naishi Ohio.
Ohio na fundi mechanical
Mechanic nikahamia, nilianza Ohio hiyo pia.
Ohio.
Yeah, lakini kuna those kazi unapo apply kazi huku. Mimi nili apply kazi huko, kaenda siku ile kwenye interview pale naenda. Anakuambia unaweza mimi hata ile spana yenyewe ile pale.
Ulikuwa hujui.
Nilikuwa sijui, siko nyumbani, lakini mimi namshukuru mzazi wangu na washukuru mzazi na wazazi wengine ambao ninavyowaambia wafundisheni watoto wenu basic skills.
Lakini waliona mwili huu walikuwa na power.
Mimi baba yangu alikuwa ananiambia fungua tairi hilo.
Yeah.
Weka tairi pancha, sijui nini na nini.
Yeah.
Mzee alikuwa ananielekeza. Kitu hicho mzee Mlai, marehemu mzee Mlai.
Mzee Mlai. Yeah.
Pumzika kwa amani mzee wangu bwana.
Yeah, namjua. Yeah.
Yeah. Lakini yule mzee amenifundisha mimi maisha. Mimi nilikuwa naingia ndani pale nyumbani, naweza kukwambia tulikuwa tunapiga rangi kila wiki, kila mwezi au kila baada ya miezi 6 tunapiga rangi nyumba, tunabadilisha.
Ah, okay. Kwa hiyo
Lakini amenifundisha ufundi rangi, alinifundisha ufundi rangi.
ulivyotoka mechanic Marekani ukaja kwenye kazi gani?
Kazi zingine nilikuwa naona kumbe kuna kibarua pale cha ufundi rangi, naenda kupiga rangi. Yaani kwa rangi sikosi, yani, na bana penati, na bana penati zote zote.
Huyu angekufa Marekani huyu. Fundi rangi
Lakini najifunza experience za maisha.
ya Marekani. Okay, baada ya fundi rangi.
Yes. Sio fundi rangi, fundi rangi kwa experience mwanangu, yani kama ile part time yani.
Okay. Haya, twende sasa, twende kazi nyingine au baada ya hapo ndo ukahamia?
Mechanic mwanangu, baada ya mechanic hapo nikapiga na nikapanda kwenye ile level nikawa hadi master mechanic.
Baada ya hapo kutoka mechanic
Unajua maana ya kuitwa master mechanic? Fundi mkuu.
fundi mkuu, naelewa. Inaeleweka hiyo. Nataka uturuke kutoka kwenye mechanic. Ukaenda wapi tena?
Haya, nikatoka hapo nikaangalia kumbe kuna opportunity nyingine ya kufanya. Nikaangalia upande wa pili huku aga nini aga, unaongea na wabongo wenzako, wabongo wanakasema, mwanangu ukienda jeshini wewe mwanangu wewe nini na nini.
We
Nikamwambia mimi nikadumbukia jeshini. Nilipodumbukia jeshini ndo nimefika hapo nikaingia jeshini, nikaanza MP kama military police, nikamaliza ile pale, nikasaini mkataba mwingine, nikaenda kubadilisha kazi yangu, nikafanya mechanic, nikaanza kutengeneza vifaru hivyo.
ndo mpaka leo.
Nilipotoka jeshini hapo nikasema ngoja nifanye nini, nifanye vitu vya IT. Kwa hiyo nikaenda shule kipindi ambacho niko jeshini nikaenda kusoma IT.
Du!
Kwa hiyo nikafanya mambo ya IT, nikafanya mambo ya IT, nikafanya
Kichwa kingepasuka hichi, kichwa kipake rangi, kiwe waiter, kiwe fundi mechanic, mara IT, mara jeshini.
mambo ya unaangalia opportunities ziko nyingi, unafanya kitu chochote unachotaka kukifanya huko. So long as una uwezo wa kukifanya, so long as una uwezo wa kwenda shule na kulipia hicho jambo, hakuna restriction.
Okay.
Sasa nilipotoka hapo nikaangalia ni kazi gani. Mimi nilikuwa napenda sana kuendesha nini treni.
Treni.
Kwa kabla hapo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na
Utaendesha treni wakati ulikuwa treni ina procedure kuwa upate leseni na nini.
ni leseni kwamba yeah, it's a whole different field. It's a whole different field.
Kwa ulienda kusomea kuendesha treni.
Nilikuwa napenda nikiona train inapita hivi natamani nikae hata kwenye kile kichwa. Mimi naendesha train za mizigo, siendeshi za abiria. Kwa hiyo ni treni kubwa, navuta maili 7, maili 3, maili 4.
Mabehewa ya kutosha.
Mabehewa ya kutosha, mabehewa yeah.
Unachungulia pale unaona dude na
Kwa hiyo na unaweza ukaendesha engine 3 4 horsepower. Yaani nakwambia ninavuta tonnage, thousands tonnage. Kwa hiyo
hujawahi kuanguka nalo hata siku moja.
hapana, lakini ni kazi ambayo is very dangerous job, kazi ya treni. Kwa hiyo nikatoka hapo nilipomaliza jeshini nika apply kazi. Una apply kazi kama engineer. Nikapelekwa shule na watu wanaitwa Norfolk Southern, wakanipeleka shule McDonough, Atlanta. Nikaenda kusomea engine, kujua ile engine ya treni ikoje, kujua how the way unavyo operate, kuiendesha, kujua ikiwa na mzigo, kujua na nini.
Ikoje?
Nikaenda hapo, naenda kwenye mafunzo ya vitendo. Ukishamaliza kozi inachukua miezi 6, lakini kozi ambayo ukifeli hapo ni unatoka nje. They hawana msalia mtume.
Okay.
Yaani umefeli hapo somo moja, umefeli point moja, you out, kwa sababu utariski maisha ya watu wengine.
Kwa heri. Da, sio mchezo.
Kwa hiyo ni darasa ambao tulianza watu, nakumbuka tulianza watu 32, tumemaliza watu 6.
Ambao ndo mmefaulu na mpaka leo hii unaweza kuendesha treni.
Na mimi leo na nimechukua leseni ya engineering, ya engineer, locomotive engineer ninayo. Mi treni zote naendesha, kuanzia umeme, kuanzia zote na operate.
Da. Eh bana, huyu ukimsikiliza huyu atatuua.
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi mimi
Huyu mambo yake ni mengi.
Mimi kwa sasa hivi naendesha tu kuna moja zinaitwa za mizigo, kuna inaitwa zina EMC engine, EA90, EA45, EA70, DC, electronic conversion, hizo ndo zote mimi ninavyoendesha hizo.
La mizigo.
Kubwa, ni treni kubwa ambazo naweza nikasema sijaona treni ambayo iko kama Tanzania kama hiyo, yenye nguvu kama kuvuta mzigo. Inavuta maili.
Zipo sasa hivi tuna treni za umeme wewe, zinavuta maili na maili. Sasa hivi kuna treni zipo.
Treni ya umeme iko fast.
Lazima
Treni ya umeme ni kama huku unabidi umpeleke Amtrak, mpeleke Metro, mpeleke wote.
tutaenda, nishaenda metro ya hapa nimeenda.
Yeah, Metro, mnenda Amtrak.
I know, nimeenda metro, nimepanda metro, nimekaa China, nimepanda treni ya umeme.
Lakini serikali inafanya vizuri. Mama Samia anajitahidi, Mama Samia anapiga kazi.
Sema Samia oye.
Samia oye, Mama Samia oye, mama tunakupenda.
Oye.
Uko juu, uko juu mawinguni.
Mama unaona kijana huyu sasa hivi anaitwa Deogratias Mlai. Sasa hivi yuko hapa kama jeshi, yuko US Army, jeshi la akiba hapa. Au sio bana, ni retire huyu. Wameshamuona kama kichwa kimeshavurugika, wameamua sasa atulie ale hela zao.
Yeah.
Kwa sasa hivi unalipwa hela bila kufanya hata kama usipoenda jeshini.
Sasa hizi unakula tu ile retirement yao kama mfanyakazi ulio retire jeshini. Kwa hiyo unakuwa umekaa kama mstaafu kwenye kiti
Anakula kuna kitu kama hivyo.
cha uvivu.
Yaani ufanye kazi usifanye unakula hela.
Unasema wanakaa kwenye kiti cha uvivu.
Mko wangapi watu kama wewe?
Nampenda watu wote nawapenda Watanzania na wapa malavidavi na Watanzania watu wazuri.
Mko wangapi mnamoja?
Mama Samia mendelea kupiga kazi vizuri. Haya! Nafurahi sana, nafurahi kuwaona.
Haya
Hebu tupe tano. Ulikuwa unaniambia nini samani?
bana, inatosha bana. Bana, nilikuwa na Mlai au sio bwana, niko naye hapa, yuko panaitwa Pennsylvania. Pennsylvania.
Nimeshakufundisha
Pennsylvania.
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 Yeah.
Thank you.